Alright, hello guys, my name is Raphael Nyawira and this is another day of Testify Show. I'm so grateful, niko honored manze kukuwa na nyinyi hapa hivi. Nashukuru sana kwa ile support yenye mnanipea pale on YouTube. Make sure that you subscribe, like and share. Manze, and for a few moments before I introduce the guest to you, ni allow tu niweze kupea some credits to the Nyeri National Polytechnic ambao wameweza kunipatia hii platform. Mazee, kama si wao hatungekuwa tukifanya hii shooting hapa hivi, ingekuwa ikiendelea. So kama uko pale hivyo na you are wondering like where you can study, where you can become that person whom you want to be in future, the Nyeri National Polytechnic is the place to be. Wako na courses kadhaa pale hivyo mingi sana. Kuna diploma courses, certificate courses, artisan courses, short courses ziko pale hivyo. For more information nitaziweka pale kwa description list yangu, na pia nitaweka contact the phone number ama the contact information so that unaweza kufikia the administration for more inquiries. So guys, without further ado, nataka kuintroduce the guests kwenyu ama niaje wadau. So shikilieni hapo hapo, msikwende mbali, tusikie hii testimony ambayo jamaa wetu ako naye hapa hivi. So be there, stick there, tuende pamoja ama niaje wadau. Asanteni sana. Hi, kwa salama sana.
Hi, hi. Salama kabisa.
So pia mimi niko salama. So welcome to this show. Nashukuru sana kwa kuchukua hiyo time yako kama hapa hivi. It's not for granted. So kwanza nakushukuru sana kwa vile uliweza kunini kukam hapa hivi kuchukua time yako. Si watu wengi actually, but it is rarely by the way. So nashukuru sana and I'm grateful. Pia wadau pale hivyo wako so grateful to have you here. So for a few moments, pengine for a few minutes unaweza kujiintroduce, pengine ni 1 minute, 2 minutes. Ujiintroduce, sema wewe ni nani, umetokea wapi, what's your name, like things, vitu kadha kadha.
Hi guys. For me, I'm Joshua Queen. More than that, kwetu ni Kirinyaga, I'm from Kirinyaga. Hiyo ingine ni that I am a product of grace. Ama naweza sema that I am a walking, I am a living testimony. Because umbali nimefika haijakuwa rahisi, speaking the truth. Even for me, kujipata hii school, even it was not the school of my choice. As in, all the things, mi nasemanga, I am whom God says I am. As in, si kwa mipango yangu ama kwa vile nilivyotarajia. So what I can tell you this evening is that sahii venye niko ndo jinsi Mungu alivyotaka niwe.
Wow.
Aha, that is
Wow, this is a great man, great and blessed man. Manze, huyu ni msee mwenye amepitia nini blessings za God, ame observe blessings tu hivi manze. Naona hata ile shuhuda yenye inakuja kuanguka hapa hivi ni kali, inaweza kutubless sana wadau. So I'm so much grateful and tumegoja sana ushuhuda and know like what God has done for you. It's great and it is super. Kulingana na vile umejiintroduce, tunaweza sema kweli kwa kweli na great man.
True.
You are a product of grace.
True.
So karibu sana.
Aha, yeah, thanks a lot.
Yeah.
Otherwise, so far so good. Kutoka nizaliwe mimi sijakuwa na issue yote, nimekuwa mzima kabisa. Actually me, I was born from a family of Christian, my father being a deacon in the church, my mother being a charity of the church.
Yeah. Wow.
Nimekulia kwa hiyo neema ya Mungu.
Wow.
Until it reached a point after nimemaliza, that is the primary, I finished the primary, now I started the level of high school.
Yeah.
Nikaanza maisha ya pale hivi secondary, nikasoma kwa bidii. I pursued my 4 years from a place called Kerugoya Boys. I am a alumni, I am an associate of the Kerugoya Boys, nilisomea huko. But the moment nilimaliza form 4, something came out of my way, kitu sikuwa na expect. Kitu hadi mimi sikuwa natarajia, nikapata sudden stomach ache, of which it developed, ikafika mahali ikakuwa nimeanza kupata signs as in uso yangu imebadilika, tumbo yangu, mwili yangu imebadilika, nika lose weight.
Yeah. Yeah.
Therefore, I reached a point nikasema niende hospitali nipimwe nijue what is the issue with these things.
Yes.
Actually, after the test came out, it came out in a way that I didn't expect. Ni kama ile ya HIV, si unaona venye HIV ya test inakuwa inaweza kuja negative au positive, na inaweza kuja in a way that you expect hadi wewe ustuke.
Yeah. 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 Yeah.
So for me nilipigwa na butwaa, nilipigwa na mshangao because I was told that this issue is a issue to do with the H. pylori. Pia nikaambiwa that your acidity level is very high.
So nikaambiwa these things we call it what?
Yeah, ni the city tunafanya.
Yeah. True. So I was told I was written, kitu yenye nilikuwa nataka kusema ni ati niambiwa niko na ulcers na H. pylori. That is because my acidity level ilikuwa juu sana. So the moment yenye niliandikiwa H. pylori kit, even I can remember taking the medicine. They were very expensive actually.
Yeah.
I was written for them by through 2500, that is 2500. Na nikaambiwa hiyo dose nijaribu nikuwe consistent, nisiache kukunywa, nikunywe hadi mwisho. So one thing kitu yenye iliniuma sana actually, si tunalima maharagwe, tunalima dengu, na niambiwa usikule dengu, usikule maharagwe. So you see, as in vitu zenye mnalima hadi mzazi anakasirika, anasema anaanza
Yeah, juu there are variable foods zenye zinapatikana, so unaambiwa usinini.
True, unaambiwa usiconsume.
So another thing inakuja, like hata life inakuwa expensive. Juu sasa lazima uendee vitu zingine huko nje.
True. Vitu zingine hizo, that is the truth. Nikaambiwa kitu iko na ngano kama wheat, that is kama mkate, usikule mkate.
Well,
Vitu ziko na yeast kama mandazi zikiwa zimewekwa yeast, nikaambiwa hizo zitakuharibikia, not suitable for your health.
yeah.
So I met myself in a limited place. Nikapata sasa nimeanza kulimitiwa vitu zenye nilikuwa nakula nafurahia, napata nakula mayai zinaniharibikia.
Yeah.
So nika feel siko comfortable.
Yeah.
As in nikajiuliza sasa mimi I'm still a child of God, I'm a son of the kingdom, I am a here.
Yes.
Kwa nini hizi vitu zote zina nihappenia? But issue ilikuwa moja. Speaking the truth, my guys, I had never had a personal encounter with God.
Yeah.
Mi ni yule mtu nimeishi kwa familia njema iko na ule upendo wa Mungu, the grace of God is sufficient.
Yeah.
So mi nilikuwa nasema, nilikuwa nategemea Mungu wa wazazi wangu, that is nasema Mungu wa babangu, Mungu wa mamangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
But sikuwa na personal encounter nipatane na Mungu wangu. So me I had that weakness. So hadi wakati nilipata ile shida ama zile nikaambiwa is an ulcer. Me I trusted in the medicine more than God. Nikasema, ah, si after hii H. pylori kit itakuwa well with me.
Inakuwa nini, mambo inaenda sawa.
Nikasema mambo itakuwa sawa, nikajidanganya. But it came a time nikamaliza the first dose. Nikaambia wazazi bado I'm not feeling yet okay, but nikasema maybe we can go back to the medicine, we research for the next dose. Nikaambiwa kama ushamaliza the first dose that your health is not yet, you might be written for the second dose. But one day I remember, I recall after finishing form 4, I attended a service and the main theme was about a personal encounter. The preacher was talking about having a personal encounter with God.
Yeah.
Alikuwa anasema wakati Saul, the man was called Saul, alipatana na Mungu going to Damascus to persecute Christians. As in maisha yake haikuwa the same after having a personal encounter. Tukaambiwa about this man by the name Abraham. After kupatana na wale watu walikuwa wametumwa na akawachinjia, aha, the life of Sarah never remained the same, alibarikiwa na mtoto.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tukaambiwa about this man by the name Jacob, ambaye jina yake ilibadilishwa akaweza kuitwa Israel. Actually tuliambiwa Jacob met a liar, ama mtu wa kudanganya ama mdanganyifu, lakini alipopatana na Mungu akabadilishiwa jina.
Yeah. Tradition.
I think you will recall the story at a place called Bethel.
Yeah.
Wakati Jacob alipatana na Mungu. So for me I did nikaketi, nikaenda nikaketi mahali after the preaching, nikameditate, naambiangwa meditate on the word of God.
Yes.
I did meditate, I thought, nikaona for me, oh, hiyo maisha yangu nimeishi yote, have I have a personal encounter with God? As in niko na experience yote na Mungu, naweza sema huyu ni Mungu wangu. Because tunaambiangwa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Jacob.
Yeah.
But mimi mwenyewe can I see my God, my God?
Yeah.
Because kama nilivyosema awali that for me nimekulia background ya wokovu. So I see the God of my father, the God of my mother.
Yeah.
So
The God of your family.
the God of my family, that is the truth.
Yeah.
But never came to a point of being my God.
Yeah.
So nikaomba Mungu, Mungu nakuhitaji ukaweza kunisaidia, ukaweza kuwa my God. I do call you my God. Do something for me because you are doer of things. Do something. One thing that I shall remember, I shall live to remember. I recall nikifika point nikasema after nishamaliza the first dose. Sasa nimekunywa dose ya kwanza sijapona na feel bado mwili yangu is not safe.
Yeah. Yeah.
Because I was diarrheaing, I was vomiting, all that things. Sometimes na feel hiyo tumbo si poa, na feel niko na stomach upset, yeah.
Ila mambo inakupeleka mbaya.
Mambo haiko poa actually speaking the truth. Nilikuwa siyuko na hiyo healthy body.
Yes.
Na sikuwa mzima kusema ukweli. So nikasema, nikaambia Mungu, this time round I want you to reveal yourself in my life. I want you to do something in my life ili nikaweza kuishi kuambia watu. Actually, I record a word yenye inatuambianga that I will not die but I shall live in the land of the living To declare and to testify the word of the goodness and the mercies and the word of God.
Yeah.
So mimi nilifika point nikasema kama Mungu aliweza kutendea our forefathers, si hata mimi anaweza nitendea.
Yes. Yeah. Yes.
So that is what I'm talking about, the personal encounter.
Yeah.
So the next Sunday nilienda kanisani kama nilivyoishi kwenda.
Yes.
Me, I used to go because others they were going, because nimelelewa pale kanisani, nimekulia pale kanisani, naona my fellow youths wanaenda, wanarika, wanakuja, so mi na wajoin, but nilisema that I need to change my life.
Yeah. Yes.
As in, nikachukua hiyo key, nikachukua a step forward, nikasema I need kubadilisha maisha yangu, mwenendo wenye alikuwa anachukua, wacha nibadilishe, nione kama Mungu anaweza fanya something.
Yeah. Yeah.
So for me, when I did hiyo, actually hiyo service nilifika mapema kuliko hizo service zingine. Actually, I prayed to God, nikamwomba.
Sasa nataka kwenda like through now, like God has now revealed to you you need to have the encounter with him. You need to become his son. Like kuna kuanga na ile kitu yenye tunaambiwanga, like there is a difference between the people of God and the children.
True.
So the children of God, they are more advantageous than the people of God.
True.
So now God wanted you to become now the child of God.
Yeah.
And uanze kuitanishwa na yeye, uanze so that you can taste the good things that he has as the father of us all.
True.
Yeah.
So actually, kama ambavyo umesema that nikatamani ni kuwa son of the kingdom, not to be a child of God, but to be rather than to be a son, to be a heir, for heir of the kingdom.
Yeah. Yeah.
Because najua kitu moja, kama ina farm ama ina the position kama ile mali ya baba, hata kama kuna maids au maids hawezi wakarithi hizo vitu zenu, but all after all, after the death ama wazazi wanapoondoka, ndio utachukua ule ufalme.
Yes.
So nikatamani ni kuwa son of the kingdom. So wakati ambapo nienda pale kanisani, niambia Mungu that neno lako linasema ya kwamba that if the Son set you free, you are free indeed. Na nikamwambia ya kwamba the mercies ama ile rehema unatuambia that fadhili zake ni mpya kila asubuhi na ni kwa neema zake hatuangamii, that kama ambavyo neno linasema that it is God, if it was not God being on our side, that when the enemy rose against us, he would have consumed us alive. Nikamwambia Mungu hii kitu naambiwa about ulcers, about H. pylori, about the acidity level yangu kupanda sana.
Yeah.
I don't know about it, but God, you know about it.
Yes.
Basi nikajiachilia, nikasurrender out. Nikasema, Mungu, nimekuwa nikitrust on my understanding sana, nimekuwa nikilean on my understanding sana, but it has reached another moment ni trust on you, ni depend on you.
Yeah. Yeah.
Nikaambia Mungu, sasa enough is enough. Hizi madawa sikunywi tena.
Yeah.
Na kutrust na depend on you. Kama unatuambia ya kwamba that the one who trusts in me shall never be put to shame. Mbona niaibike? Mbona niishi kuaibika?
Sure. Yeah.
As inasema mimi ni Christian yet naendelea kuconsume madawa, naendelea kunywa madawa.
Yeah. Yeah.
So inaonyesha imani yangu bado ilikuwa down.
Yeah.
So nika reach another moment, nikainua imani yangu, nikaamini ya kwamba Mungu ataniponya.
Yes. Yeah.
I speaking the truth, after even speaking the truth, I can't say that niliponywa immediately. It wasn't an urgent ama emergency healing, but it took time.
Yeah. Yeah.
But within a moment like 2 weeks period, actually hiyo kitu nianza niona imeanza kupungua.
Yeah. Yeah.
Mzazi wangu akaniambia, actually my mother told me, akaniambia, si leo tukupatie maharagwe na chapo.
Yeah. Like now even God has started showing up like, si muonyeshe tu hii kitu ishaisha, ishaenda.
True. Isha haiko tena, haiko as in, to be an evidence, kuwa prove, kitu ya prove ya kwamba ushapona kabisa.
Ah, yeah. Wow.
Actually alipika chapo na maharagwe. Mimi naye ni nani? Mimi hupenda chapo. Mimi nikachangamka na mboga ya maharagwe hapo, nikakula maharagwe.
Yeah. Wow.
Speaking the truth, sikuharibikiwa. Actually nikiwa very healthy.
Wow, that's nice. Wow.
Yeah.
Oh, that's great. And actually, it's a powerful testimony. It's showing that we serve the God of possibilities.
True.
Kitu ingine nimelearn ni ya kwamba like we are not speaking about the God of our moms, the God of our dads. We are speaking about our God.
True.
Like my God, your God, my God.
True, our God. Sure.
Like mwenye tuna serve, yeye ndio anatufanyia kila kitu. He's the God of possibilities.
True.
Hapo like from to that point yenye alikuwa amekufanya like to that point that ulikuwa umeface hiyo challenges ama hiyo sickness, ukakuleta to this point ya kuwa healed, na pia ukapata another advantage ya kuwa revealed like you need to come to God.
True. True.
Yeah, that's amazing. Yes, and because our time is running out, na ningependa tu kukuuliza one question, like during that moment Ama recalling that time ulikuwa una face hiyo kind of situation, unaonanga ama kama it was the way, one of the ways that ilikuwa inakam kufanya ukue uweze kupata the encounter with God, like God alikuwa ameplan hiyo kitu so that you have an encounter with him, ama like how do you take it?
True. Yeah. For me, I take it as a chance ama as an opportunity yenye Mungu alikuwa anatumia kunionyesha na kureveal himself to me, as in kufunua neema zaidi, nikaweza kumfahamu zaidi.
Yes.
As I said earlier that for me, I didn't know God to personal level, as in to personal experience. Nilikuwa namjua kupitia wazazi wangu. So wakati alinirevealia ama ambapo alivyoweza kujifunulia yeye kwangu, niliweza kumjua zaidi. Now I have a reason to dwell in his presence. Kwa kuwa najua that he is Jehovah Rapha. If now I come here and I say that he is Jehovah Rapha the healer, I say it from deep inside my heart. Kama anasema he is Jehovah Nisi, the fighter ama the banner, I can say it from deep my heart kwa kuwa najua alipigana vita vyangu. If I say that he is Jehovah Jireh the provider, I say it as I mean it, because I know that he has ever provided to me. So guys, what I can also say that tujaribu sana in the presence of the Lord God, not to live our own life, as in a life that yenye Mungu ametufanyia wenyewe. Me, I personally saying that I am a living testimony ni kupitia zile vitu nimeona Mungu akinifanyia. So mi labda niseme that Mungu atusaidie sana, atuwezeshe that tukuange na hiyo personal encounter, hiyo personal experience. Unasema Mungu amefanya hili na lile na lile. That is a, unajua one thing, let me tell you my brother, kama Mungu angeniponya actually, aha, ningeishi kusikia watu wanaponywa.
Watu wanaponywa, like wewe hujaipata ile experience ya God anafanya nini, so because he has never done for you, unashindwa like what can he do?
Aha. Actually, true.
But because you face the situation, you are once in that situation, God akakame through akakuponya and pengine he provided for other things. That's the reason why like today you can proudly serve the Lord.
Yeah, I have a reason, that is. I have a reason to adore him. I have a reason to honor him.
Yeah.
Kwa kuwa amenifanyia mengi, that is.
That's amazing.
So, yeah.
And kwa viewers wangu manzee, nimeshukuru sana kwa kuwa karibu na sisi kwa hii show. This is a great testimony manzee, umesikia like we serve the Lord of possibilities. Umesikia venye amefanyia our brother and like it's amazing. Like hakuna kitu tamu kama ukienda kuambia watu like God amenifanyia hivi, God amenifanyia hivi, I was in this situation, God akanitoa hapa, akanileta hapa. It's amazing wadau. And it's when wakati wa brother alikuwa anaongea, it's like it sounded a similar situation that I have ever faced, lakini yangu I will tell you one day, one time. And ni continue kusubscribe pale hivyo mfikie, fikisheni 1,000. Ukifikisha 1,000, I shall come and tell you one of my testimonies. Wadau. Hawa ni aje guys. So nashukuru sana for this moment. Najua nitakuita for another moment. And I know you may cover you, hauwezi kosa another testimony unaweza kutuambia pengine what God has done for you, journey imekuaje, hata tunaweza taka kujua journey imekuaje tangu you started the encounter with God.
True.
It's amazing. And so tunafikisha hapo wadau, and tupatane for the next episode, and I know that God is going to do a great thing. So muendelee kusubscribe, share and like, si ndio wadau? So asanteni sana, tupatane the next episode of the Testify Show.